Ukipokea mshahara wako, epuka haya mambo manne. Mjukuu wangu, mausia ninayokuachia siku hizi ambazo umri wangu unaelekea kuisha, naomba huu usia wangu ama haya maneno yangu yaendelee kukusaidia ikiwa utayashika na kuyawekea maanani. Hakika utapata picha kamili ya kile ninachokuambia hapa. Utaishi vizuri, utaishi maisha ya furaha kabisa. Mada yetu siku ya leo zaidi itahusu masuala ya kifedha, pesa au mshahara. Mjukuu wangu, chukua kiti ukae unisikilize kwa makini. Watu wanapopokea mshahara wao au kupata pesa kutoka sehemu fulani, huanza kutekeleza mipango ambayo hawakupangilia kutekeleza hapo kabla. Ndiyo maana leo hii nataka nikusaidie jambo. Nataka nikupe mbinu au njia za kuepuka makosa unayoyafanya baada ya kupata mshahara wako. Ndiyo, jambo la kwanza, epuka kupeleka mshahara wako nje ya bajeti yako. Bajeti ni kimombo, sisi tunaita mipango. Hapa nataka kusema hakikisha umeandaa mpangilio mzuri wa matumizi ya mshahara wako kabla haujaupokea mkononi mwako. Kukosa budget ni kupoteza pesa zako. Huwezi kuwa makini na matumizi ya pesa ikiwa huna mipango madhubuti ya matumizi hayo. Ikiwa kuna muda uliwahi kwenda sokoni ukiwa na target ya kununua chakula kwa ajili ya familia yako, lakini njiani au ulipofika sokoni ukavutiwa na bidhaa zingine na hatimaye ukazinunua. Hapo ujue tu hukuzinunua bidhaa hizo kwa sababu unazipenda sana, bali kwa sababu ukiwa na pesa bila mipango, pesa itaongoza mipango yako, wakati mipango na pesa vinapaswa kuongozwa na wewe. Wewe ndiye kiongozi wa mipango na pesa zako. Basi pesa zinawezaje kukuongoza? Kukosa bajeti ni kupoteza pesa zako. Huwezi kuwa makini na matumizi ya pesa ikiwa huna mipango madhubuti ya matumizi hayo. Epuka sana kupeleka pesa zako nje ya bajeti yako. Sio kwamba huvutiwi na vitu ambavyo haviko kwenye bajeti yako, hapana. Lakini jiulize, wakati unaandaa bajeti yako, kwa nini hukuweka vitu hivyo unavyovipenda? Nipe sikio lako nikuambie kitu. Ikiwa huna bajeti, utavutiwa na kila kitu. Utafananishwa na nzi. Nzi akiona kinyesi anaenda, akiona mzoga anaacha kinyesi, anazagaa kwenye mzoga. Mtu mzima akinuka kwapa, nzi anaukwepa mzoga, anamfuata mtu mzima. Akili za nzi sio nzima. Ukikosa bajeti, akili yako inakuwa kama akili ya nzi. Hawa nzi unaowaona hawa watakuona wewe ni mwenzao, maana nzi hawana mpango, wanaruka popote ili mradi mabawa wanayo. Na wewe ukikosa mipango, utanunua chochote ili mradi pesa unazo. Ala, nini hii? Mjukuu wangu, unaonaje raha kufananishwa na nzi? Najua haja yako ni kununua vitu vyenye thamani kubwa, lakini hivi huoni mshahara wako ni mdogo? Acha kutapakanya pesa zako hovyo. Hamua tu kupangilia bajeti yako kwa urefu wa kamba yako. Walio wengi huko kwenye mitandao ya kijamii huvutiwa na watu waliovalia mavazi mazuri, mavazi ya kifahari, jambo linalopelekea watu hao kupangua bajeti zao au kuondoa vitu kadhaa kwenye listi ya bajeti hizo ili tu wanunue mavazi au vitu vilivyowavutia huko mtandaoni. Usifanye hivyo mjukuu wangu, heshimu sana bajeti yako. Jitahidi kuwa na msimamo, usiwe mtu wa kuvunja mipango yako kirahisi. Usipojisimamia, pesa zako zitakusimamia na zitakuendesha vibaya. Hatimaye uchumi wako utazidi kudidimia. Jambo la pili, usidharau kuhifadhi au kuwekeza pesa zako. Hapa nazungumzia swala la kuweka akiba. Wahenga wenye elimu wanasema pesa ulizozipata sio pesa, zitaitwa pesa ukiweka akiba sehemu ya pesa hizo. Ikiwa huna uwezo wa kuhifadhi pesa, hutobaki na pesa, utabaki na mikono mitupu na vidole vyako. Sifa nyingine ya maskini ni kushindwa kuhifadhi pesa. Hivyo, usipoweza kuhifadhi pesa, unatakaje kuwa tajiri? Wewe unayefanya kazi, fanya chochote kile, vaa vazi lolote lile, kula ushibe mpaka uchoke, lakini hakikisha umehifadhi kiwango fulani cha pesa. Weka akiba angalau 5%, 10%, 20% au zaidi ya hizo, kulingana na matumizi au mahitaji yako ya sasa na baadaye.
Mjukuu wangu, hakiba huziba pengo nyingi za maisha. Kifupi, hakiba itakuheshimisha. Jambo la tatu, usiache kutumia fomula ya siku 30. Fomula hii itakusaidia kupangilia haja zako kwa mpangilio mzuri wa utekelezwaji. Aidha, itakujulisha kati ya mipango yako yote ni mipango ipi ichukue nafasi ya kwanza. Ili kutembea vizuri na fomula hii, hakikisha kila tarehe 1 ya kila mwezi uwe umeandika malengo muhimu au vitu muhimu vya kununua kupitia mshahara wako. Halafu siku ile ile unapata mshahara wako, jihoji au jiulize maswali haya. Je, hivi shauku ya malengo ninayotarajia kufanya kupitia mshahara wangu bado ni ile ile? Shauku imepungua au imeongezeka? Jibu au majibu utakayoyapata ndiyo yatakayojulisha mshahara wako utatumika kukamilisha malengo gani kati ya malengo yaliyopo mikononi mwako. Baada ya kujiuliza maswali hayo, jibu au majibu utakayoyapata ndiyo yatakayojulisha mshahara wako utatumika kukamilisha malengo gani kati ya malengo uliojiwekea kwa siku, wiki, mwezi, nusu mwaka au mwaka mzima. Hii formula itakusaidia kwa sababu dakika chache baada ya kupokea mshahara wako au kupata pesa zako, mtu huanza kupata miemko ya ghafla na kutumia pesa hovyo bila kujitambua. Na baadaye mtu huyo huja kujutia na kujilaumu sana kwa matumizi aliyoweza kuyafanya au vitu alivyoweza kununua. Hii hali ikikutokea mjukuu wangu, unaweza kufikiri umelogwa, kumbe tu umeshindwa kutumia vizuri fomula ya siku 30 kabla ya kupokea mshahara wako. Jambo la nne na mwisho, usiongeze mahitaji mshahara wako ukiongezeka. Mjukuu wangu, bosi wako anaweza kuongeza mshahara wako. Kazini kwako unaweza kupandishwa cheo, au mwenyewe unaweza kujiajiri au kuajiriwa na makampuni mengine na kufanya kazi 2, 3 au 4 kwa mpigo, na hatimaye mshahara wako au kipato chako kinakuwa kikubwa kabisa. Lakini kulingana na utafiti wa wataalamu wa masuala ya matumizi ya kifedha, unashauriwa usiongeze gharama ya matumizi yako mshahara wako ukiongezeka. Kipato chako kikiongezeka, alafu na wewe ukiongeza matumizi yako, kisha utarajie kutoka kwenye wimbi la kimaskini, ni sawasawa na kutoka nje bila kuingia ndani. Hivi na wewe unamjua Warren Buffett? Huyu ni mmoja kati ya matajiri 10 wa dunia. Nyumba yake anayotumia leo ameinunua mwaka wa 1958 na mpaka sasa anaishi ndani ya nyumba hiyo. Sikiliza mjukuu wangu, kuongezeka kwa kipato chako sio mwanzo wa kuongeza mahitaji yako, bali ni mwanzo wa kuweka akiba na kuwekeza au kufanya jambo litakalodhalisha na kuongeza kipato chako zaidi. Naishia kwanza hapa. Mungu akubariki sana mjukuu wangu. Zingatia maneno haya ya hekima.